Enzi zetu ukienda ukweni unakuwa na adabu kidogo. Siku hizi ukienda ukweni ruksa kucheza mziki. Karibu sana Fina, uweze kutambulisha mgeni ambaye umetuletea hapa. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ngoja niombe kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Mbele yenu ni kijana mtanashati, handsome boy la Kimasai, rafiki yangu kipenzi, mi mwenyewe namuitaga honey love, kijana aliyeteka moyo wangu, na juu ya wote ndo mume wangu mtarajiwa. Kwa jina anaitwa Boniface Ezekiel Baranoti Kivuyo. Karibu. Jioni ya leo nimekuandalia zawadi ndogo. Kwangu mimi ni wa muhimu sana. Ningekuwa na uwezo ningekupa hata dunia. Ningekuwa kidogo ka account kanasoma, labda hata ningekupa Discovery 4. Ila rafiki yangu mpenzi bado natafuta. Lakini jioni ya leo najua sio mpenzi wa iPhone. Nimeona nikununulie Samsung S21 Ultra. Natumaini ndio Android latest pamoja na earbuds zake, maana hivi vitu havina earphones. Just the best of what I could afford. This is only to remind you that always call me baby. When you are busy, at least text me basi.
Kwani kuna mtu anateseka? Nauliza, kuna mtu anateseka? Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Asante sana. Huyu jamaa huwa nakutana naye maeneo eneo, sikujua kama mkwe wangu bwana. I say itabidi aongeze mahari kidogo huyu jamaa. Ya mjomba. Jamani, tuwapige makofi, makofi, makofi mengi mengi maharusi watarajiwa. Naomba Boniface usogee pale kwa Mr. and Mrs. Chezue, uwape mkono. Uwape mkono kwamba umekubali na umeingia nyumbani kwao. Naomba uwape mkono. Wapare bwana. Mkiona Masai amekuja kwenu amenamisha kichwa, mnashika kichwa. Don't forget that.